Asilimia 90 ya aina tofauti za saratani za utotoni zinaweza tibiwa kwa utambuzi sahihi na matibabu bora, lakini kutokana na changamoto hasa uhaba wa rasilimali watu katika vituo vya afya nchini, kiwango cha kutibu aina hizo za saratani nchini Kenya ni asilimia 30.
For children cancers, what matters the most is time, how fast you diagnose it. The faster you diagnose it, the higher the chances of cure.
Katika mkakati wa mwaka wa 2023 na 2027 wa kudhibiti saratani utakaozinduliwa rasmi Ijumaa, Wizara ya Afya inapanga kuongeza idadi ya wataalamu wa saratani kufikia viwango vinavyopendekezwa na Shirika la Afya Duniani. Kwa mfano, wataalamu watatu wa magonjwa hayo huhudumia Wakenya milioni 1, kwani Kenya ina wataalamu 150. Asilimia 80 ya wataalamu hao wanahudumu jijini Nairobi pekee.
For example, we only have about 30 radiation oncologists in the country. Again, we find many of them want to work in the urban areas, and yet majority of our patients live in the rural areas.
Hatua mbalimbali za vipimo vya kutambua saratani zinahitaji malipo, na hivyo ukosefu wa fedha za kutosha husababisha mtu kuchelewa kutambuliwa.
We want to reach to the public early enough. Yeah. First of all, make them aware of these risk factors and also help them to mitigate these risk factors.
We are looking at improving especially the care packages so that they are more comprehensive, and especially also children are better covered in this plan.
Kati ya mapendekezo yaliyoorodheshwa katika mpango mkakati ni pamoja na kurekebisha mifumo ya ufadhili wa NHIF ili kuhakikisha kuwa bima inapewa kipaumbele kwa taratibu na afua zinazofaa zaidi kiafya, pamoja na upatikanaji na usambazaji wa kitaifa wa dawa muhimu za tiba kemikali. Ben Kerera, K24, Nairobi.